Kuna swali niliulizwa, je, mwanaume akiwa hana nguvu za kiume napaswa kumwambia kwamba mume wangu hauna nguvu za kiume? Ni swali zuri. Na kwa nini usimwambie kama hana nguvu za kiume? Wakati ukishafanya naye tendo la ndoa lazima tu atakuuliza umejisikiaje mke wangu? Hmm? Show ya leo umeionaje? Je, iko vizuri au iko vibaya? Mnavyofanya tendo la ndoa lazima nakuuliza unajisikiaje? Kwa nini ushindwe kumwambia bwana, mimi hujanifikisha, sijafika kileleni, sijakojoa? Kwa nini usimwambie eti uogope kwa sababu utamshushia heshima? Ukikaa kimya utaendelea kuumia, ufikishwe kileleni na hajui kama ana changamoto. Sawa? Kwa hiyo hakikisha kwamba unavyoona kufikishi, unaona kuna tofauti, mwambie mume wangu, mbona haunifikishi? Mwambie mpenzi, mbona haunifikishi? Wanaulizaga wanaume, mke wangu unajisikiaje leo, umefika kileleni? Hmm? Umekojoa mara ngapi? Mwambie sijakojoa mimi leo. Kwa nini ufiche eti useme naogopa nitakuwa namshushia heshima? No, mwambie ukweli ajue, kwa sababu mtu unayemwambia ukweli unampenda, na ukimwambia ukweli kuliko kumsema kwa mawifi, jamani, kaka yenu hana nguvu za kiume, sio vizuri. Mwambie yeye mwenyewe ili aamue, mchukue hatua pamoja, tunasolve vipi ili nikuridhishe mke wangu. Usipolichukulia uzito, na yeye atalichukulia kawaida. Akikuuliza unafika, unamwambia ndio nimefika, nimekojoa mara mbili na hujakojoa hata mara moja. Ndugu yangu, utakesha, utaisha kukaa na viporo mpaka siku utatafuta bodaboda wako amalizie shughuli yako.